Joanna Kamilan. Kwa siku ya leo mimi nataka niambie surveyors, district surveyor, land registrar, land adjudication officer, hatutawaruhusu murudi tena kupima hii shamba ya Ang'ata, ndugu zangu. No. Kama mfute kazi, mfute hiyo, hatutarudi kurudi ile dansi ya juzi ya tarehe 28 mwezi wa 4 29, watu wetu walikufa watu 5 kupitia watu wanakuja kuchokora Ang'ata kupima shamba, na shamba hakuna mtu alitupea, ni wakoloni alitupea hii shamba. So tunaomba tu saa hii kwa ile watu wetu walikufa, hatutaruhusu mtu mwingine akuja achokore sisi hapa, na tunaomba hata kamati wa Ang'ata, wale ya Sabemet, wale wa Bilisti, wale wa NFT, wale wa ingine, tunasema mkutano tunaitisha tukiwa jamii ya Kipsigis hapa Ang'ata, tusungumuze. Hatutaki siri. Mali imefika, hatutaki siri. Tutakuja kwako na mlango.
Ndio.
Hii ni kitu ambayo inakuwa kero, au kuna mtu, kama kuna mtu amekula shamba ya hii pesa ya hii shamba ya Ang'ata, lazima utaamusha wale watu waliwawa watano. Hiyo ni ile story iko. Hata kama jeshi gani atakuja, hata kama itaitwa watu gani ya nchi gani.
Kwa hii mambo ya shamba tumepata shida kwa hii shamba. Hii shamba ikae kwanza hata miaka 3. Mpaka watu napoa ile watu liwawa kwa hii mashamba. Sasa hii shamba ni ya William au ilikuwa ya Kipsigis au ilikuwa ya Masai? Si naenda kuomba William au si naomba Masai? William nataka nini kwa hii mashamba ya Ang'ata? William kaa kwanza, sisi tupo watu Ang'ata, siko na sita mingi, Wakuria nasumbua sisi, serikali nasumbua sisi. William, hebu sikia please William, wachana na hii shamba kwanza mpaka miaka 3. Asante.
Kuna watu wachache tumeona wametuhangaisha na hii shamba. Watu wachache juzi walikufa, na unasikia bado wengine wanasema shamba ije ipimwe. Si hata watu waose jameni, ndio shamba ije ipimwe. Kwa hivyo sisi hatujakubali hiyo. Hii shamba ikae mpaka siku sisi wenyewe tutakubaliana ndio turuhusu shamba ipimwe. La sivyo hatutakubaliana na watu. Na tunashukuru kidogo Omtatah alitusaidia pale juzi akiwa Senate. Tunasema asante Bwana Omtatah. Kwa hiyo ambia rais pia asimamishe hii mambo ya shamba kwanza. Ndio tutaendelea kwa njia ya utaratibu na amani iwepo. La sivyo itachangia mambo ya kupigana, mambo ya maafa, na tunaona maafa Kenya hii imekuwa mingi. Kwa hivyo tunaomba rais asimise hiyo mambo ya shamba kwanza, ili wananchi wakubaliane, ili tunapotuma watu tunatuma watu wenye tumekubaliana wote kwa pamoja.
Na tunasema kwamba kama kuna mtu ambaye anataka kutununulia shamba ikae kuwa ya watoto Ang'ata, tunapokea, hatukatai. Shamba hii ni ya watoto wazee wetu ambao walipata kutoka zamani mpaka wa leo hii. Nasema mambo ya security, kama kuna mtu ambaye anaona shida ambayo tunayo, atusaidie kwanza. Tumepoteza watu karibu tatu kwa juzi juzi tu, watu mpaka tano, watu wamekufa. Tunataka mtuwekee security vizuri, tukae vizuri, wachane kwanza na mambo ya mashamba. Saa hii tunatatizika, ng'ombe zetu tunachunga nyumbani, hatutoki kwa nyumbani, tunachunga ng'ombe nyumbani, maana ikitoka kidogo tu tunaibiwa. Tunalia sana security na mnanyamaza, mnataka shamba yetu. Hiyo tunasema kwamba watu ambao wametembea labda amekosa chakula, lakini shamba ni ya watoto wa Ang'ata. Kama kuna mtu ambao anataka akuje, sisi tuongee, lakini mambo ya watu kusurura surura hiyo hatujui hiyo. Hatujui hiyo ambao anasurura. Hajaambia sisi kwamba wache tuende, tumeitwa, natoka tu kivyao naenda kivyao, hiyo hatujui, hatutambui hiyo.